Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amedai kuwa hakuna atakayeizuia nchi yake kuliangamiza kundi la Hamas, wakati ambapo vita dhidi ya Israel na kundi hilo la wanamgambo vikiingia siku ya 100. Netanyahu amedai kuwa Israel haitoitii mahakama ya kimataifa ya haki ICJ, ambako nchi yake inashutumiwa kwa kutekeleza mauaji halaiki, na itaamriwa kusitisha mashambulio yake. Hakuna atakayetuzuia, sio The Hague, sio mhimili wa uovu ama mtu yeyote, Netanyahu amesisitiza wakati akizungumza na waandishi wa habari Jumamosi, akimaanisha Iran na makundi yake yaliyoungana katika Mashariki ya Kati. Netanyahu amesema madai ya mauaji halaiki yaliyoletwa na Afrika Kusini Alhamisi hii ni shambulio la kinafiki. Waziri huyo mkuu pia amedai kuwa vitu mbalimbali vinavyoonyesha chuki dhidi ya Uyahudi vimekutwa kwenye mahandaki ya Hamas, zikiwemo nakala ya kitabu cha Adolf Hitler, Mein Kampf. Ameongeza kuwa kwenye nyumba moja huko Gaza walikuta tablet ya mtoto ambayo juu ina picha ya Hitler kama screensaver. Netanyahu ameeleza kuwa licha ya kwamba chuki dhidi ya Uyahudi ni ile ile, Wayahudi wapo tofauti sasa na watapigana hadi mwisho. Tutaiangamiza Hamas, tutaiondolea silaha Gaza na vifaa vingine vya kijeshi, amesema. Hadi sasa watu 23,843 wameuawa na majeshi ya Israel kwenye ukanda wa Gaza. Wakati unamalizia kusikiliza habari hii, ni kufahamishe kwamba gari hili ambalo unaliona hapa ni aina ya Subaru Forester mwaka 2008 CC 1990. Gharama yake ni shilingi milioni 20 peke yake. Na hii gari sasa inauzwa na Mtashi Motors. Hawa ni wauzaji wa magari na waagizaji, ambapo kama unataka gari hili basi wa follow katika akaunti yao ya Instagram kama unavyoiona hapo, ili uweze kuzungumza nao na namna unavyoweza kulipata gari hili.